Karibu.
Asante.
Sauti kidogo Sara.
Karibu sana sauti, jiachie, uko nyumbani.
Yaani wewe Sara tunakuita ex wa taifa.
Ex wa taifa.
Ex wa taifa wewe.
Jamani,
We Dida nani alishai kukulilia wewe?
Kukulilia.
Katika kabla hata ndoa labda kuolewa na nini movement katika safari yako ya mahaba.
Mnajua. Hamhitaji nguvu nyingi
Hatuhitaji nguvu nyingi
Hahitaji nguvu nyingi katika kuviandaa
kuniandaa.
kuviandaa.
kumwandaa.
Hitaji nguvu nyingi kuniandaa.
Basi nisamee mie.
Wana cry, wana cry.
Na wimbo anao. Wimbo anao, wimbo anao.
Na wimbo kaimbiwa. Deke walai.
Wimbo anao.
Jamani, mniache kidogo. Sara, karibu sana.
Asante.
Mzima, lakini jina lako kamili ni nani?
Mzima nashukuru. Okay, mimi naitwa Sara Sudi.
Sara
Sara Sudi.
Sara Sudi.
Sudi. Okay. Sara Sudi, umekutana na Diamond mwaka gani?
Ilikuwa kama 2000 na
Ongeza sauti kidogo, unasikika kwa mbali.
ilikuwa 2007.
2007.
Yeah.
17.
2007 alikukuta wapi na yani mlikutana wapi?
Alinikuta mtaani kwetu Manzese.
Wapi hiyo? Manzese.
Manze.
Manzese.
Yeah.
Manzese ni kubwa na Kifefe jamani.
Ana kisese.
Manzese panaitwa Kilimahewa, Midizini.
Kilima hiyo.
Aha, ilikuwaje? Mlikutana kutana vipi? Alikuwa anapita au ilikuwaje?
Alikuja kwenye birthday. Kuna mdada alikuwa na birthday ya mtoto wake. Na huyo dada alikuwa na urafiki na Nasibu, na rafiki yake Nasibu anaitwa Mark.
Ah, alikuwa anaitwa Maki kipindi hicho.
Ya, alikuwa rafiki yake sana. Kwa hiyo yule dada alikuja nao, alisema, alipiga simu kabisa. Nakuja na rafiki zangu wawili, waandalieni mazingira.
Yaani iliandaliwe pilau kipindi hiko, wewe sema tu.
Yaani no, kwa sababu shughuli ilikuwa iko nyumbani, vurugu vurugu najua za mtaani. Kwa hiyo alikuwa anataka, yani ni watu wake wa karibu sana. Kwa hiyo alikuwa anataka waandaliwe kama nikasema maalum hivi, wakifika awaweke.
Wa kukaa.
Lakini kipindi hicho Nasibu sio star hivi.
Sio maarufu kio.
Hakuwa star.
Hakuwa star.
Lakini alishaanza kuimba imba.
Alishaanza kuimba.
Okay.
Aha, okay.
Kimanzese Manzese alikuwa anajulikana.
Ehe.
Hakuwa anajulikana kwa sababu hata mimi ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona.
Kumuona, okay.
Okay. Alivyofika sasa bwana Nasibu Abduli Diamond.
Walivyofika, manake sisi tulikuwa tuna ile hamu, mtu shamba waandalieni wageni wangu. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kujua yani wageni wa aina gani.
Wakina nani?
Wakashuka wakaka wawili mabradhameni. Na sisi toka zamani uko smart. Na mwenzie naye wakashuka, sisi tukasema sisi tulijua wageni yani hivyo labda wa baba fulani nini.
Wamevaa suti zao.
Kumbe vishikaji tu yani hivyo. Kwa hiyo wakawa wameshuka pale, tukawaonesha sehemu ambayo tumewaandalia, wakaingia. Sasa ikawa zamu ya kuwapa vinywaji kila wakati, kuwahudumia.
Kuwahudumia.
Sisi tulikuwa tuna kundi pale kwetu, yani ya marafiki zangu ambao tumekuwa wote. Kwa hiyo nakumbuka wa kwanza alikuwa Mariam, akawa ameenda kuwahudumia. Alipotoka akasema yule kaka mwingine amenitongoza ambaye alikuwa Mark.
Make.
Yeah.
Kufika na kufika.
Jamani, hawajatulia.
Maki kiboko. Hata hajanywa soda.
Nimepeleka vinywaji, yule kaka amenitongoza. Aya, akasema siendi tena, naona aibu. Tukakaa, rafiki yangu wa pili alikuwa anaitwa Neema. Naye alipotoka akasema yule kaka mwingine amenitongoza, yule yule ambaye amemtongoza Mariam.
Ambaye nani?
Maki.
Maki ulikuwa kiboko Maki.
Maki kiboko kabisa wewe.
Na yeye hakwenda tena. Kwa hiyo watatu alikuwa salama. Akaenda naye alipotoka akasema yule kaka mwingine huyo
Hey! Maki mtu wa maana kabisa.
na yeye amenitongoza. Kwa hiyo wote tukasema kumbe yule kaka muuni vile. Kwa hiyo wote tukakataa, tukamwambia hadi yule sister wetu ambaye ndo mwenye sherehe, bwana tupeleki watu wenyewe wauni. Baadaye wale wakaniambia, kwa hiyo tukafanya kama mchezo, wakaniambia nenda wewe tuone Mark atakutongoza au atakutongoza. Kwa hiyo na mimi nikaingia wanne, nikapeleka vinywaji. Wakati natoka Mark akaniita, nikasema oho.
Kumekucha, eh?
Yale yale. Nikageuka, nikamwambia unasemaje? Akaniambia sio mimi, rafiki yangu anakuita ambaye ndo Nasibu.
Ambaye ndo Diamond sasa.
Kwa hiyo nilivyorudi nikamwambia unasemaje? Akasema umependeza sana.
Nasibu sasa.
Akaniambia umependeza sana kuliko wadada wote walikuwa wanaingia humu ndani, afu wewe mzuri kuliko wote. Nikamwambia asante. Akaniambia
Kipindi hicho kadogo dogo kana shepu.
yes, yeah, nilikuwa chuma. Kwa hiyo nikamwambia Nipe namba yako.
Alikwambia yeye, alikwambia.
Yeye mwenyewe aliniomba namba.
Mm.
Mimi nikamwambia mwambie sister atakupa, ambaye ni rafiki yake.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikatoka. Nilipotoka akaniambia vipi kakutongoza, ambaye ndio yule alikuwa anatongoza.
Maki.
Nikamwambia hapana, mwenzie ndo ameniomba namba. Wakasema hapana, yule muda wote alikuwa ameinama anachezea simu, hata kutuangalia usoni alikuwa hawezi.
Mm.
He, maajabu.
Mm.
Nikamwambia ndo hivyo. Kwa hiyo pale sherehe ilikuwa haijaisha, mimi na rafiki yangu mwingine kuna sehemu tumeenda nyingine. Tukiwa kule yule dada yetu akawa ananipigia sana simu, ananiambia rudi haraka. Yule mgeni wangu hataki kuondoka mpaka akuone.
Mm.
Diamond sasa.
Eh?
Kagoma.
Hapo ndo tunapopapenda sisi hapo.
Ambaye hapo wakati huo Sara na wewe kidogo moyo wako, sababu umeambiwa alikuwa mtulivu.
Moyo
Hebu moyo wako ulikuwaje?
Alivyokuwa mtulivu na alikuwa
Kuna kitu unakuwa unakipata hata wewe, yani kwamba ukiambiwa mwanaume fulani anatongoza watu wengi hupendi, lakini ukiambiwa fulani hana tabia yako
Mm.
Tena alikuwa
akakutongoza
Alikuwa haja
hajamwangalia mtu
mtu
kuangalia
yoyote.
yoyote ya afu akakutongoza unajiona kama mtu fulani wa tofauti ya.
Special.
Kwa hiyo nikaambiwa rudi, hataki kuondoka. Nikapigiwa simu ya kwanza, ni simu zikawa nyingi, napigiwa nyumbani, rudi rudi rudi. Nikamwambia sawa, na nilimweka kweli, nikarudi pale usiku kama saa 3. Lakini akawa yupo. Birthday ilikuwa ya mtoto na ilikuwa ishaisha. Ilivyofika muda huo nilivyorudi na kweli nilimkuta. Akaniambia Sara, nimeshindwa kuondoka, nataka kukuona. Basi nikamwambia mimi, akasema mnaenda wapi? Nakumbuka mimi na rafiki yangu tulikuwa tunataka kwenda Slipway. Akasema tunaomba tu kampani yenu. Twendeni wote. Tukamwambia sawa, hamna neno. Kwa hiyo tukatoka twende. Mvua ikanyesha kubwa. Tukiwa njiani, tukasema, haiwezi kuwa nzuri kwenda huko. Tutafuteni tu kama baa tukaeni tunywe. Kwa hiyo nakumbuka tulikaa baa moja inaitwa Shikamoo pale Waitini.
Shikamoo marahaba.
Waitini, shikamoo marahaba.
Shikamoo marahaba hapa. Zamani.
Tukawa tumekaa pale, ndo akawa ananiambia sasa nimekuona, nimetokea tu kukupenda na nini, natamani uwe girlfriend wangu hivyo.
Mhm.
Sasa kwa wakati ule mimi nilikuwa msichana mzuri, wanaume wengi wananipenda hivyo.
Unapapatikiwa
Wadada wa mjini.
Yeah, kwa hiyo mimi nikawa tu nachukulia kawaida. Yaani huyu mtoto mimi atanipeleka wapi, vitu kama hivyo.
Ina maana
mtoto
Mambo yenu ya zarau zarau.
wewe na Diamond nani mkubwa?
Nasibu amenizidi miaka miwili.
miaka miwili, ila
Nasibu kakuzidi wewe.
Oh.
Miaka miwili.
kwa kipindi kile kwa
Kwa wale watu wanaosema kwamba labda Sara ni mkubwa, Sara ni mwili tu, lakini ni kwamba Diamond kakuzidi wewe miaka
Mwili.
Miaka miwili.
miwili. Okay.
Asa Sara kipindi hiko
Ila kwa wakati huo sasa, si unajua ukishakuwa msichana, wanaume wakubwa wanakutaka nini. Kwa hiyo ukiona mtu wa age yako anakutaka unaona vipi? Yaani
Kwa huyu
Vipi huyu?
inakuwaje?
kitoto cha nini hiki?
Yeah. Kwa hiyo nikawa namchukulia tu kawaida.
Mm.
Ni baada ya kutoka pale simu zikawa nyingi, sometimes anakuja mpaka kwetu, mimi aniambii, kunifuata kuniulizia.
Mm.
Mimi namkwepa. Ikaenda kikuta dada zangu, yani ikawa yani usumbufu fulani. Mpaka nikaamua sasa ngoja nimsikilize. Maana kila nikirudi nyumbani alikuja.
Mm.
Alipiga simu kama sio kwangu ataomba namba za rafiki zangu wote. Maana sisi tulikuwa kundi wanne tunatembea pamoja.
Mm.
Mtafutaji achoki.
Kwa hiyo naweza nikaenda kwa Mariam naambiwa yule kaka kapiga. Nikienda kwa Salama naambiwa yule kaka kapiga. Nikienda kwa Grace naambiwa yule kaka kapiga. Yaani ikawa usumbufu. Basi wakaniambia msikilize, msikilize. Kwa alichofanya akawa kama amemteka rafiki yangu mmoja kati ya wale kwamba niweke karibu na Sara hivyo yani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo rafiki yangu akamwonea huruma. Kuna siku akaniambia twende, kuna sehemu twende Sara. Nikamwambia wapi? Wewe twende Sinza. Akuniambia lakini kama kule kuna Nasibu.
Okay.
Akaniambia twende Sinza, nikamwambia sawa twende. Tulivyofika nikamkuta Nasibu yuko na Mark. Maana ni rafiki yake sana.
Mm. Maki Mtumbadi.
Maki mtu mbaya.
Akaniambia, nikamwambia kwa nini hukuniambia? Akaniambia sio vizuri, analalamikia sana, kwa mimi nimekuleta. Basi tulivyofika pale ndo tukaanza tena story, mimi nikamwambia sawa basi nimekubali kuwa na wewe. Kwa hiyo ule ndo ukawa mwanzo
Mm.
Wa wewe na yeye
Sasa
wa mimi kuwa na
sasa.
hapo naomba nikuulize Sara, ulimkubalia kwa sababu ni ya usumbufu alivyokuwa anakusumbua
yeye.
Au ulimuonea huruma?
au ilikuwaje?
Au ni huruma au ulimpenda?
Au ni mapenzi tu?
Kwa ile mwanzo nilikuwa naona kama huruma, kwa sababu kila mtu alikuwa ananiambia kamsikilize.
Mm.
Yani kwa hiyo nikasema ngoja tu nikubali. Nione kitakachotokea mbele.
Hiyo 2007.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ukumpenda lakini ukaona tu kwa sababu ya huruma tu.
Kwa mwanzo ilikuwa bado, kwa mwanzo ilikuwa bado.
Mm.
Sasa bado ndo kichenchede.
Ehe.
Au ndio uliogopa kwa sababu rafiki yake Maki?
Wanaume wanamtaka.
Mm.
Kwa Maki naye.
Maana ukajua tabia tena zinafanana.
Na pia hicho nacho kiliniogopesha.
Maki naye ulizidi.
Nikwambie Maki anataka kumharibia mwenzie.
Eh.
Maki ulizidi. Maki uko wapi kwani we Maki?
Yuko wapi kwanza Maki?
Kwa kweli sijui iko wapi.
Maki wewe wote waje pale wachukue wewe tu.
Maki kiboko.
Mark saizi usikute dalali wa nguo Kariakoo.